Suma Ikenda Fyandomo, atafuatia Mheshimiwa Amandus Julius Chingwile na Mheshimiwa Ritta Kabati ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye wizara hii ya ujenzi. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri Bashungwa namna ambavyo anafanya kazi kubwa nzuri sana, anaitendea haki wizara yake. Mheshimiwa Waziri Bashungwa, endelea na moyo wako huo unaokutuma kufanya kazi za Watanzania. Sina mashaka na wewe unafanya kazi nzuri sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia. Nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kaka yangu Kasekenya, unafanya kazi nzuri sana. Yaani wewe umekuwa unaifahamu Tanzania karibu yote, kwa maana hata maswali unayoyajibu hapa unajibu kwa uhakika kabisa na kujiamini. Pongezi nyingi sana kwako kaka yangu Kasekenya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze wizara yote kwa ujumla wakiongozwa na Katibu Mkuu kwa kazi nzuri wanaoifanya hawa viongozi wa wizara hii ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mkuu wa mkoa wangu wa Mbeya kaka yangu Juma Zuberi Homera, anafanya kazi nzuri yeye pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, ndio maana mkoa wetu kwa sasa uko shwari kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoani Mbeya tuna meneja wa TANROADS Injinia Matari Masige. Injinia huyu anafanya kazi nzuri sana pale mkoani kwetu Mbeya. Yeye pamoja na watumishi wote wa TANROADS wa mkoa wa Mbeya. Mara tu baada akisikia kwamba kingo ya barabara, kingo ya kwenye daraja imebanduka, imechomoka, gari imegonga, anaposikia yeye na timu yake wanakwenda haraka sana kurudishia kingo zile kwa ajili ya usalama wa Watanzania wanaopita na magari. Na kupongeza sana Mheshimiwa Masige, kazi yako ni nzuri sana na timu yako endelea kufanya vizuri. Lakini naamini mtendaji mkuu wa taifa wa TANROADS anasimamia vizuri sana hawa mainjinia wa mikoa, maana nimeona wengi sana wabunge wanapochangia hapa wanaopongeza mameneja wao wa mikoa wa TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, barabara ya kwetu mkoani Mbeya tunaishukuru sana serikali kwa kumleta mkandarasi na kuanza kazi pale. Wananchi wa mkoa wa Mbeya tuna imani na matumaini makubwa sana kwamba barabara ile itakwenda kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa kweli mara baada ya kusainiwa barabara ile barabara mkandarasi alisaini tarehe 14 mwezi wa pili 2023. Mkataba ule unaonyesha barabara ile ikamilike mwezi wa 4 Aprili, kwa maana ya tarehe 14 Aprili 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile hapa nimeona mmeeleza kwamba ni 14% imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hofu na mashaka ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, ile barabara hatuna uhakika kama itakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mkandarasi yule fedha ambazo aliomba za awamu ya kwanza kiasi cha shilingi bilioni 13.6 alikabidhiwa kwa wakati. Awamu ya pili aliomba bilioni 6.8 hajapewa. Awamu ya tatu akaomba bilioni 4.3 alipewa bilioni 4 pekee, bilioni 300 hajapewa. Awamu ya nne kaomba fedha bilioni 2.8 hajapewa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mashaka sana. Sasa mkandarasi anahitaji fedha, hapewi kwa wakati, ile barabara inakwenda kwa kusuasua, na ile barabara ni ya muhimu sana Watanzania, kwa maana ya wananchi wanaoishi mkoa wa Mbeya ni ya muhimu sana. Ile barabara Ambapo wilaya zote iwe Rungwe, Kyela, Mbarali, Mbeya vijijini, wote wanaitegemea barabara ile, lakini mpaka sasa ile barabara inakwenda kwa kusuasua. Kama ni 14% sasa ni miezi 16 imepita, barabara ile haileti matumaini kwamba hiyo miezi 10 iliyobaki itakamilika, kwa sababu kama ni 14% bado 86% ili barabara ile ikamilike. Je, itakamilika lini barabara ile? Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapa naomba sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba barabara ile inatakiwa ikamilike, na barabara ile kwa kuanzia kutoka Uyole mpaka Ifisi ilitakiwa itumiwe kwa kilomita 23, lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mema akasema kwa kuanzia mwanzie na kilomita 29. Kama ni kilomita 29 mpaka sasa hivi hapaeleweki. Mimi ninachoelewa na Watanzania, atakachosema Mheshimiwa Rais hayo ni maagizo, inatakiwa utekelezaji. Sasa ni kwa nini hampeleki fedha kwa wakati? Mpaka sasa hivi mkandarasi yule anadai bilioni 9.9, ambapo mngekuwa mmempa zile barabara ingekuwa inakwenda kwa kasi. Sasa inakwenda taratibu, inasuasua. Na ile barabara ni ya muhimu sana ukizingatia kule mkoani Mbeya kiuchumi, ukienda kwa maana ya ni nyanda za juu kusini, ile barabara pale mkoa wa Mbeya ni kitovu cha wafanyabiashara kwa nyanda za juu kusini, lakini haichukuliwi maanani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hofu ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, wananchi wa mkoa wa Mbeya nataka kujua na wanataka kujua ile barabara hii miezi 10 itakamilika katika fedha, kwa sababu fedha za ujenzi ule ni bilioni 138, mpaka sasa hivi ni bilioni 17 tu zilizotolewa. Je, utakamilika hiyo barabara? Tuna mashaka makubwa sana. Sijajua mnafikiria kitu gani. Na tunalia kila siku juu ya ile barabara. Ile barabara ya kutoka Uyole mpaka kwenda Ifisi, ile barabara ni muhimu sana, iko tu moja, hatuna service road pembeni, ni pamoja hapo hapo. Makontena yanapita hapo, petrol tanki hapo hapo, magari ya mizigo hapo hapo, mabasi makubwa hapo, daladala hapo, baiskeli, bajaji, bodaboda. Sasa kama kuna mgonjwa anatoka kwenye wilaya zingine zile za Rungwe, Kyela, Mbarali, anatoka Mbeya vijijini, anapita pitaje sasa kwa sababu amebanana, ili wamwaishe mgonjwa rufaa? Ukizingatia hospitali ya rufaa iko mbali kabisa kule, wanamfikishaje kwa haraka? Kusema hapae haiwezekani. Ninaiomba sana serikali na Wizara ya Ujenzi, naomba itizameni kwa makini sana ile barabara. Ile barabara yenyewe iko Mbeya jiji. Jiji lenyewe ndo la Dr. Tulia Ackson ambaye ndio spika wetu hapa. Dr. Tulia Ackson kwa mapenzi mema, Mheshimiwa Rais akampa ruhusa ya kwenda kugombea kuwa rais wa mabunge ya dunia kule. Amekuwa rais wa bunge ya dunia. Kwenye njia za watu kule, akifika kule duniani tumeona anapita na ving'ola kwa usalama kabisa, wanamtembeza.
Asante.
Yeye kwenye barabara yake anapita wapi? Wakimtembelea atapita wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana sana serikali, tuna kilio kikubwa sana Mbeya.
Asante sana.
Kweli kabisa mawasiliano Mbeya ni shida, maendeleo yamekwama. Unapokwenda mjini lazima utumie masaa mawili, unavyorudi tena masaa mawili, masaa 4 yanapotea huko barabarani.
Asante sana mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Suma.
Wakati tunajua kabisa wakati ni mali, time is money. Tunaomba sana Mbeya jamani, barabara ile tuna kilio sana mkoa wa Mbeya, tunaomba
Taarifa.
Mheshimiwa Suma, tafadhali.
mtupe heshima.
Taarifa, taarifa.
Asante sana Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo.